Mstari ule wa 5 anasema hivi: vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Hebu sema Mungu huwapinga wenye kiburi. Mbona msemi kwa sauti jamani? Msema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Nisikilize, siku yoyote ukipewa unyenyekevu umepewa neema. Neema ni nini? Neema ni roho ya mafundisho inayokufundisha kuelewa na kujifunza tabia ya Mungu. Tabia ya unyenyekevu ni ya Yesu, ni tabia ya kiungu ndani ya mtu, na tabia ya kiungu haiji hivi hivi. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakupa neema. Tito 2:11, neema ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi. Kwa hiyo neema inakufundisha kuwa mnyenyekevu. Mungu anaachilia neema juu yako. Hii neema ni muhimu ikufundishe unyenyekevu. Jamani, haleluya. Kwa kiburi kinakuandama, na kikisha kuandama neema inaondoka, alafu Mungu anakupinga. Unaimba, Mungu anakupinga. Unahubiri, Mungu anakupinga. Unafanya chochote, Mungu anakupinga. Kwa nini unapingwa na Mungu? Kiburi. Wanaume, fungua kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3. Nisomee wanaume mstari mmoja pale. Mstari wa 7, Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7. Anasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu, mbona mmalizie wanaume, kusizuiliwe. Hebu sema kusizuiliwe. Huwezi kumpa mke heshima mwanaume kama una unyenyekevu. Kama una neema ya unyenyekevu huwezi. Unaona, mimi ni mwanaume hapa, nimesema. Sikiliza, kuomba kwako kunaweza kukazuiliwa na mwanamke. Mlango wa 2 mstari wa 11 na wa 12 anasema, macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini, na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa. Naye Bwana yeye peke yake atatukuzwa siku hiyo. Kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa. Hapo anasema kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya wote wenye kiburi na majivuno. Kuna watu wanajivuna. Hey. Akivaa nguo mpya anataka kuwaona watu wote, yani anataka na watu wampishe, nipishe. Akipata kitu kidogo, yani inakwambia yeye anaona ni yeye kuliko wengine, anataka kuonyesha na anataka. Ukishaona katoto kadogo kukikanulia nguo kanataka kanaringia kila mmoja, kanapita kila mmoja, angalia ng'ombe, maana hujui kesho yake. Nasikia hata sisi watumishi wakati mwingine Mungu akifanya tunahitaji tujifiche na tutubu sana, watu wasikuone wewe ila wamuone Yesu aliyefanya. Maana kiburi na majivuno kimewaangamiza wengi. Kuna watu wanajiita Mungu, kuna watu wameinuka, kuna watu wana vitu vyao, wanasema mimi ni mtumishi mkubwa. Yaani wana vitu vingi. Anakuambia kama yeye hakuna mwingine. Sawa, inuka, lakini sikilia, kiburi kitainamishwa na Bwana peke yake atasimama. Sikiliza, Kuna wanakwaya wenye solo, sijui ni solo nzuri, yani akiweza kuimba solo, yani anaona wengine hawafai, yani ukimwambia atarekebika kwa sababu kana kasauti kazuri kamenyoka, anataka kusema nilikuja mwenyewe ntarararara. Yani ana majivuno, hataki kurekebishwa. Anaweza akaanza kucheza, ananyosha miguu yote mbele, mwambie anza huu, nyosha huu. Yani ukimrekebisha ndiyo kabisa anaona. Sikilize, yuko Mungu atabaki peke yake. Kiburi cha mwanadamu kitashushwa na Bwana atabaki peke yake. Wapiga vyombo, mnaopiga vyombo, pigeni kwa unyenyekevu. Ukipewa chochote cha kufanya kazi ya Mungu, fanyeni kwa unyenyekevu. Mwambieni neema tu, usiinuke na ulichopewa na Mungu. Ona tu ni zamu yangu hii, kesho itakuwa ya mwingine. Mungu atakamata hayo majivuno, atakamata hicho kiburi, atakishusha chini.